Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya utangulizi huo, tunafahamu kupitia matangazo mbalimbali kwamba leo tutafanya muhadhara katika mji huu wa Tanga, Tanga mjini, maeneo ya Makorora, Masjid Ibn Baz, maarufu kwamba maeneo ya Mti Mkavu. Mihadhara hii itakuwa ni mfululizo kila Ijumaa baina al-maghrib wal isha, na mihadhara itabeba anwani ya kuelezea ma hiya as-salafia, ni upi usalafi. Kwa hiyo nimetangulia kuyasema hayo kuwafahamisha watu kwamba hiyo ndo asili ya mkusanyiko wetu huu insha Allah taala. Jambo la pili, hili ni suala la ibada, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tupo katika nyumba ya Allah, msikiti. Kuna adabu watu wanapohudhuria, kama vile mtu kuingia msikitini kwa kutanguliza mguu wake wa kulia na kusoma dua, na kutoka kwa mguu wake wa kushoto na kusoma dua. Kadhalika mtu kuswali tahiyatul masjid anapoingia, na mtu kutoshughulishwa na mambo mengine akaacha lile ambalo amejia. Kadhalika mtu kuwa na nia nzuri, amekuja mukhlisan lillah, na nia yake amekuja kusikiliza darsa ili Allah subhanahu wa ta'ala aweke baraka katika wakati wako na kwenda kwako, na atie taufiki kwenye lile ambalo umeliendea. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kabuli na taufiki katika lile tulilokusudia kulifanya. Ndugu zangu Waislamu, nazungumza kwanza kwa ujumla wa hii ad-da'wa. Inapozungumzwa ad-da'wa as-salafia, ulinganizi wa kisalafi, mwito ule wa kisalafi kwamba watu wanalinganiwa kwenye ile salafia. Kwanza hii ni da'wa ya kuwalingania watu kwenye kile ambacho ametumwa nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tauhidi, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha shirki, kushikamana na Qur'ani, mafunzo ya Qur'ani, kushikamana na mafunzo ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufahamu viwili hivyo, kuifahamu Qur'ani, kadhalika kufahamu hadithi kama vile walivyofahamu wale watu wa mwanzo katika umma huu min as-sahabati wat-tabi'in wa atba'i tabi'in, hasa wale watu walioishi katika zile karne tatu bora za mwanzo.
Haya ndio mafuhumu ya ujumla inapozungumzwa mambo ya dawa salafia, hayo ndio makusudiwa yake, si kwamba kuna kitu kingine kipo nje ya haya. Sasa kama kutakuwa na ulinganizi, mtu ametumia kadha, mtu amesema hivi, mtu aliteleza hapa, lakini ile dawa inayozungumza salafia iko hivyo. Kwa hiyo tukijengea juu ya msingi huu niliotangulia kusema, itakuwa dawa salafia ni Uislamu. Uislamu na Uislamu tunaokusudia ni ule alislamu alhaqu bimafuhumihi as-sahih alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa tamassaka bihi ashabuhu alkiram ridwanullahi alayhim. Kwa maana Uislamu ule wa kweli, Uislamu wa kweli kwa ufahamu wake ulio sahihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kheri katika umma huu alimpeleka mtume. Mtume hakuwa muongo, alikuwa ni mkweli, na anayotamka anayatamka baada ya kupewa maelekezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Waambie hili alifai, waambie hili liko hivi, wanakuuliza kuhusu kadha. Kwenye Qur'an utakuta ziko kama hivyo, yasalunaka wayasaluna, wanakuuliza kuhusu hili, kul kadha, waambie kadha, waambie. Kwa hiyo ule vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Uislamu unaotakiwa, ndio sahihi, ndio Uislamu sahihi. Uislamu ule ukabebwa na masahaba, kwa sababu wao wameufahamu Uislamu sahihi kutoka kwa mwalimu yule ambaye anaufundisha. Na ndio maana jamii ya masahaba pia haikuwa jamii ya uongo, sababu wao mwalimu wao ndio huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli. Wakauchukua Uislamu sahihi kutoka kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haujaingiliwa na chochote katika mambo ya bid'a wala jambo lolote. Kama vile anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hivyo hivyo ndio Uislamu wenyewe. Kwa hiyo haujaingiliwa na kitu chochote Uislamu waliouchukua masahaba kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaojua wao Uislamu wanaojua wao. Na ndio maana kuhusu mambo ya uzushi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, man yaish minkum, yule atakayeishi umri mrefu miongoni mwenu. Kwa hiyo labda huko mbele, lakini ile jamii ikiishi na ule Uislamu sahihi. Kuna mambo yanaweza kuingia kati na kusudia dakika kadhaa tu nizungumze jambo hili niingie kwenye jambo lingine. Baadhi ya wazungumzaji, mtu anaweza kusema kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mtu anaweza kutaka kuposa, akimwambia Mtume tu akamwambia njoo hapa akuozeshe msikitini, hapo anamuozesha. Lakini sasa hivi watakaa mwezi, miezi miwili mpaka uelewe sababu iliyofanya jambo lile lifanyike kwa haraka ni nini. Watu wanaishi katika Uislamu sahihi, watu wanajuana, huyu yuko kadha, yule yuko hivi. Aambiwa katengeneze nyumba yako vizuri, uje tukuozeshe. Wewe haujulikani, tukujui. Mtu anaweza kusema kwamba kwani mimi si Muislamu? Kwa sababu hapo kati yampita mambo mengi, sio hatuko kwenye ule sahihi. Ndio maana pia tutuhumiana sana, sababu pia kuaminiana kidogo, hata sisi tulivyo hatuaminiana, kwa sababu tayari hapa kati pamevurugika katika ule Uislamu sahihi. Lakini Allah akijalia mkawa mnaishi katika ule Uislamu wa sawa, itikadi yenu ulivyo, hauwezi kumtilia shaka huyu kumpa binti yako, wala huwezi kumtilia shaka huyu kumpa pesa yako. Lakini hivi sasa za kumpa na usiipate, lakini ndugu yako safi, sababu pameshaharibika hapo kati, watu kuishi katika yale mafunzo, humjui labda huyu ameelewa jana, huyu wala hajaelewa vizuri, huyu mshabiki tu, sababu hatulelewi na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sisi masahaba. Hapo nimetoka nje kidogo kueleza baadhi ya mambo kama hayo, watu kuja malalamiko, lakini tujue kwamba tofauti iliyopo Wale waliishi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huyu Uislamu wanaowaambia ndio sawa, na wao wameuchukua wa kweli. Qur'ani inashuka, kama mtu muongo asemwa, kama mtu mnafiki atajwa. Kwa hiyo wao walikuwa wanaishi katika hali hii. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema katika maneno aliyotaja al-Imam Al-Baghawi katika Sharh Sunna, man kana mustannan. Haya maneno utayaona ni maneno muhimu na anazungumzia kwa kuwajua wale wenzie masahaba walikuwaje, mpaka akasema maneno haya, man kana mustannan, yeyote anayetaka kuiga, falyastanna biman qad mat, basi amuige yule aliyekufa. Unaweza usielewe, labda alikufa baba yako, labda alikufa kadha. Akasema ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaowakusudia. Kwa maana katika Uislamu huu wale masahaba mpaka wakafika mahala wakaelewa kwamba watu wengine watakao kuja baadaye ili wafanikiwe katika Uislamu wao, basi wawaangalie wao masahaba. Mpaka huyu mmoja katika wenzao amezungumza maneno haya, kwa maana wale masahaba ni hujja katika Uislamu, yale walioyafanya, sababu walikuwa ni wa kweli na wametekeleza Uislamu sahihi kiasi ambacho watakao kuja baadaye wanufaike na yale walioyafanya wao na vile walivyoelewa wao ile dini. Ndio maana utakuta as-salafu mtu anazungumza kwamba wakufa amma kafu anhu, na koma pale walipokoma wao. Waqul bima qalu, nasema yale waliosema wao. Inakutosha wewe kwa Mola wako kuwa umepatia na Uislamu wako ukawa sahihi, Allah akakuridhia, ukapata thawabu, ukasamehewa madhambi, inakutosha. Waangalie wao tu walikuwaje. Na huo ndio usalafi ambao unatakiwa watu kuuelewa. Kwa hiyo usalafi kwa maana hii hautakuwa wa mtu fulani, wala atatuhumiwa mtu kwamba alianzisha mtu fulani, wala unamhusu mtu fulani, wala usalafi wa namna hii hawezi kusema mtu kwamba mimi pia mmetolewa, kwa sababu itabidi labda ima utoke au uwepo. Kwa mafuhumu haya tunayozungumza, inategemea wewe vile namna ulivyo. Maneno haya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akawaelezea mpaka akafikia mahali akasema, qaumun, hao ni watu ambao ikhtarahumullah, aliwachagua Allah. Wale masahaba ni watu ambao Allah aliwachagua wao lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, ili warafikiane na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Allah ameangalia watu wanaofaa hasa kuwa marafiki wa mtume wake ni wale, ndio maana ikhtara wa naqli dinihi. Na Allah ameangalia akaona kwamba watu ambao wataweza kuibeba dini kwa mweko wake ule ule kuwafikishia watu wengine ni wale masahaba. Akafanya hawa subiri mtu waoe kwake na yeye aoe kwao, kadha wafanye hivi, akawaachia watu ambao wanaweza kuachiwa majukumu wakayafikisha kama ipasavyo. Wa naqli dini, na kuihamisha ile dini yake, kuinukuu, kuipeleka kwa watu wengine, kuihamisha, kuwafikishia watu wengine kama ilivyo. Fatashabbathu biakhlaqihim wa taraiqihim, basi shikamaneni akhlaqihim, na mwenendo wao, tabia zao, wa taraiqihim, na njia zao, vile walivyokuwa masahaba, shikamaneni kama hivyo. Fahum kanu ala alhuda almustaqim, kwa sababu wao walikuwa katika mwongozo ulionyooka. Anazungumza mmoja katika masahaba, anawaelezea wenzie walivyo, na wale ndo wanaitwa nani? As-salaf. Tumeelewana?
Waislamu wengine wote watakaokuja baada yao watakuwa salafiyun, yani ni watu wenye kuwaiga salafi. Kwa hiyo hawezi kutuhumiwa wala huwezi kusema kwamba jina hili ni kujisifu wala kujipa tazkia. Sasa hata kama hukujiita, sisi tuzungumzie kujiita, hiyo ni jambo lingine. Sisi tunazungumza Uislamu unaotakiwa uwe nao ni Uislamu huo. Naelewana sasa? Na sasa ikilazimika mahali kwamba kuna haja ya hiyo, kwani hata mtu kwani lazima ukitembea ujiite mimi Muislamu jamani? Vipi Muislamu unasemaje? Kwa rafiki yako, vipi Muislamu? Lakini Muislamu iwe sasa uko katika ule Uislamu wa sawa au ambao umeingiliwa na bid'a, lakini si kwamba watu wanajiita hivyo. Sisi tunazungumzia kule kupatia katika ile njia. Haya masuala ya kujiita tutakuja kuona katika mfululizo wa mihadhara yetu, wanawachuoni tutueleza jambo hilo likoje. Lakini mimi ninazungumza kwamba inapozungumzwa usalafi na ulinganizi wa kisalafi unakusudia kwamba ni kuifuata Qur'ani na Sunna kama walivyoelewa wale watu wa mwanzo hawa niliowaeleza, kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na ndio maana al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, achilia masahaba, al-Imam Ahmad yeye alipoandika kitabu chake Usulu Sunna, anaeleza misingi ya sunna. Sunna kwa maana ya mfumo. Wanawachuoni wa mwanzo wakiandika vitabu, ikizungumzwa sunna inakusudiwa mafunzo yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule Uislamu sahihi. Imam Ahmad rahimahullah ameandika kitabu akiita Usulu Sunna, misingi ya Uislamu sahihi. Ndio kwa maana hiyo alichokusudia. Ndio maana ametaja mambo ya itikadi. Akasema hivi mwanzo, akataja atamassuku, kushikamana, miongoni mwa misingi, kwa sababu jambo la kufuata masahaba kwa salafiyun namna lilivyokuwa lina nguvu mpaka wamelitia kwenye itikadi. Imam Ahmad akasema at-tamassuku usulu sunnati indana at-tamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na kile ambacho walikuwa juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa amjalia kama vile ukitaka kuelewa Uislamu sahihi, shikamana na vile walivyokuwa masahaba. Sijui inaeleweka hivyo ikisoma ibara kwenye kitabu inaeleweka hivyo. Lakini kama nataka niseme kwamba ukitaka kupata Uislamu sahihi, shikamana na vile walivyokuwa masahaba, waliqtida'u bihim, na kuwaiga wao, watarku bid'i, na kuacha bid'a, wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Akaendelea na maelezo kama, lakini nataka hii sehemu ya kwanza, kushikamana na vile walivyokuwa juu yake nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu Darku Taarudi al-Aqli wan-Naqli anasema fakullu man a'rada an at-tariqati as-salafiyya, fakullu man a'rada an at-tariqati as-salafiyya, na kila ambaye ataipuuza njia ya usalafi, na kila ambaye ataidharau njia ya usalafi, ule usalafi ile njia yake annabawiyati ash-shar'iyya al-ilahiyya, atakayepuuza ile njia ya ule usalafi, njia ya mtume, njia ya kisheria, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu la budda an yadhilla wa yatanaqad, kwa hakika mambo yalivyo lazima apotee, wa yatanaqad, na ajigonge, atalisema hili atajigonga kwa hili, ile njia yake atakayopita nyingine lazima atajigonga, haiko sawa sawa. Na mifano ni mingi. Kama mtu utaratibu wa dini yako haujifunzi hii dawa salafia, Ukasikiza wanawachuoni wanavyoeleza ibara, wanazofafanua aya, wanazozieleza ayati, ibara za wanawachuoni kwenye vitabu namna zilivyokaa, kwa sababu hilo ni tatizo lipo. Nitataja maneno ya Sheikh Al-Fauzani ambaye ya kumalizia katika utangulizi wangu inshallah. Kama haukuwa mfumo wako wa dini uko hivyo, hautopatia katika dini, lazima utajigonga katika dini. Wayabqa fil jahli almurakkabi au albasit, na ataendelea kubakia katika ujinga, ima jahli murakkab uliopandamana, mjinga sana, au aljahli albasit, au atakuwa mjinga wakati na kati, lakini ataendelea kuwa mjinga madhali yeye ameiepuka njia ya nini, ya salafia. Naweza nikazungumza hivi wasinielewe watu wengi, nikipiga mifano ya wazungumzaji na wale madhara mtaelewa ninazungumza nini. Sitaki lakini kupiga mifano hivi sasa, isiye kama mwanzo wa muhadhara tu wasema watu. Mimi sikusudi kusema watu, nakusudia kuelezea salafia. Sidhani kama nitapatikana katika muhadhara wangu, lakini nataka kuna kitu tukiifahamu kwamba mfumo alioutaka Allah wa kuuelewa Uislamu wake ni mfumo Jibril amemfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawafundisha masahaba. Yeyote atakayekuja baada ya masahaba awaangalie wale. Ndio mfumo aliotaka Allah watu dini waielewe hivyo, tufahamu hivyo. Sasa wewe ukitaka kwamba kuna njia nyingine, hutaki kuelewa Uislamu kwa kupitia njia hii, utapotea. Ndio maana mtu anaweza kumtadia hadithi alivyoelewa sahaba, yeye akasema hapana, lakini sheikh fulani anasema si hivyo. Unaona tatizo? Kwa sababu anaufunga mlango wa kuelewa dini kama walivyoelewa nani? Masahaba. Huko anakoenda hawezi kuelewa dini. Ndio maana sasa shekhe yeye sio dalili kwamba yeye shekhe alivyo ni dalili, lakini yeye ni yadulluka ila dalili. Shekhe atakuonyesha kule kwenye dalili ni wapi. Yeye kazi yake ya kufahamisha Uislamu sahihi uko wapi, sio yeye ndio Uislamu sahihi. Ndio maana anaweza kukosea hili, anaweza kurekebisha kesho, hata wewe unaweza kumwambia hili sivyo, kwa sababu yeye sio Uislamu, sio isipokuwa yeye atawaelewesha nyinyi ule Uislamu sahihi unapatikana wapi. Hiyo ndio kazi yake. Nitakamilisha maneno ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala akielezea njia hii ya as-salaf, mtu anapoiepuka inakuwaje natija yake. Anasema laisa kullu man idda'a as-salafiyya yakunu salafiyya, si kila mwenye kudai usalafi anakuwa ni salafi, yani salafi sio maana yake. Sisi tuzungumze masuala ya madai. Baadhi ya watu wanaweza kutoa mawaidha wakasema hawa wanasema salafi, kuna mwingine yuko hivi, kuna mwingine tulikutana kule kwenye riba, kuna sasa huyo amekwenda kombo, anatakiwa umrekebishe, na wala sio maana yake kwamba ile njia imekuwa haifai kwa sababu yake yeye. Itakuwa yeye ameharibu katika nini, kufuata ile njia, hajaelewa pia naye anakuwa. Sababu kila atakayetoka nje ya mfumo maana yake ana ujinga kwenye ile njia kuielewa. Sasa huwezi kunasibisha njia ya usalafi ina matatizo kwa sababu ya mtu fulani ana tatizo fulani, wewe pia unakuja kuelewa ule usalafi. Mnanielewa leo? Naam. Mnanielewa? Lugha ya kwamba samaki akioza mmoja wameoza wote, kwanza si kweli. Inawezekana akaoza mmoja na wengine wasioze. Isipokuwa huu ni msemo una mahali pake. Lakini kwenye Uislamu tunapozungumza jambo la haki, unapotaka kukosoa usichukue makosa ya mtu ukafanya ndio Uislamu. Hapana. Wala huwezi kuchukua kosa la fulani ukafanya ndio usalafi. Umeharibiwa, ameharibika yeye, hakujua ile salafia. Na wewe pia kwa hivyo unavyofanya na kwa wewe pia hujaelewa ile njia.
Unatakiwa wewe sasa umwambie, na wala haifanyi kwamba wewe sasa usiifuate ile njia, kwa ndio maana mimi nikaiacha. Hapana, hapana. Hii ni njia wanaoigwa ni nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuiacha, haitakiwi, isipokuwa wewe ifuate hii njia, usiwe kama huyo unayefanya nini, unayemkosoa na kumsema. Ifuate katika ile misingi yake sawa sawa. Anasema Sheikh Al-Fauzani, faqad idda'aha qaumun juhalun, kwa hakika wamedai huo usalafi salafia watu, kundi la watu ambao ni wajinga, la yaarifuna manhaja salaf, wala hawaijui ile manhaji ya salaf. Wadda'aha qaumun mukharribun, na wamedai hiyo salafia watu ambao ni waharibifu, yantahiluna manhaj al-khawarij, wao wanaungana na manhaji ya khawarij, ndio kundi lao, wanajichomeka katika manhaji ya khawarij fi safki dima wal ifsadi fi al-ard. Lakini pia nao wanasema nini? Masalafi wapo wanafanya hivyo. Kwa hiyo haja ya kuzungumzwa huu salafi ipo kwa haya niliyotangulia kuyasema. Kuna haja sisi tuhimizane hii njia, kwa sababu ni dawa ya haki, njia ya sawasawa, kama alivyosema Abdullah bin Mas'ud, fatashabbathu bi akhlaqihim wa taraiqihim fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, kwa sababu wao walikuwa katika njia iliyonyooka, njia ya sawa.